Okay, what's up? How you doing? Welcome back to my YouTube channel, the number one talent. Niko hapa kwa ajili ya kuendelea kukupa education na mambo mbalimbali ya kujifunza kuhusiana na masuala mazima ya production, na bila ya kupoteza time, leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukasendi track yako kwa kutumia DAW ya Studio One, kwa sababu wengi sana pia imekuwa ikiwasumbua namna gani ambavyo wanaweza kutengeneza group katika Studio One. Okay, so na hii inahusiana na Studio One zote, it doesn't matter ni 0.65301. Okay, so first of all, hii ndio track yetu ambayo tutatumia. Let's play. Okay, so let's say hii track yetu haipo katika group letu la sendi. Okay, so track itakuwa kama hivi. Do you understanding me? Sawa eh? Okay, track itakuwa kama hivi. Sasa hizi tutazipunguza, utatengeneza group yako ya bars. So uta right click pembeni hapa. Umeona hapa imeandikwa add bars channel. Hii hapa, uta click hapa, itakuja hii hapa. So ikija vocal inakuwa bado haijaingia. So vocal inakuwa bado haijaingia exactly, inakuwa imejitenga yenyewe peke yake, lakini tayari inakuwa ipo katika mfumo wa bars. So kitu ambacho kitachofuata, uta-click katika ile track ambayo wewe unataka iingie katika hiyo track zako zote ambazo unataka ziingie katika mix. Uta-click labda maybe kama ni hii au ni hii au ni hii. So let's play.
Kwamba unawai mapenzi shida.
Okay, labda tuseme ndio hii hapa. So uta-click hapa, utakuta hii imeandikwa main. Do you understand me? Uta-click hapa pap, sawa eh? Uta-click hapa, utakuta hapo pameandikwa nini? Main. Okay, nitakufundisha njia mbili. Njia ya kwanza ni ya kukliki hapa, so then utakuja hapa kwenye main, utaikuta hii bars namba 2. Kwa hata kama ukaweka bars 4 ya chorus, ya verse, sio ya nini, doesn't matter. So utaklik hapa, kwa tayari itakuwa imeingia kwenye group. Kwa hiyo vocal zako zote labda za verse ukitaka ziingie kwenye bars namba 2, utakuwa una click hivyo. So ukiplay itakuwa tayari imeingia.
Shida shida, shida shida ni shida.
Umeona? So huku ndo unaweza ukaja ukafanya ma mixing yako na kutia kila kitu ambayo wewe unakuwa unataka na vitu vinakuwa be. Umeona?
Shida shida ni shida.
So hapo unakuwa tayari umesha send. Lakini njia ya pili ni hivi hivi vinakuwa vimejishusha hivi sometimes. Unajua ukipandisha hiki cha kwanza hapa, njoo tena shuka hapa chini, pandisha hichi hapa cha pili. Umeona hapa eh? Hapa panakuwa pameandikwa main. So unaweza kama unataka kutumia njia hii, pandisha hizi juu hizi. Umeona bana, utakuta hapa kuna input, kuna main. Bonyeza hii main, njoo hapo kwenye bars yote ambayo unaitaka. So then ukiplay ndani yako inakuwa imeingia huko bars.
Shida shida ni shida.
Fresh, unakuja huko na mix, maunyama yanakuwa yanakaa poa. Very simple and clear. So mimi sina ziada, nakumbusha kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Naitwa Talent, the number one teacher. Mwalimu wa kwanza ambaye anaongea kwa lugha ya Kiswahili. Au sio? See you at the next video. Ciao. Peace and love.